Kizazi, hata kama ungekuwa umejitahidi namna gani, shida kubwa ilikuwa ni kitu kinachoitwa sheria nini ya dhambi, ambayo ilisababisha anguko, ilisababisha kuishia njiani, ilisababisha watakatifu kuishia kumkufuru nani? Kumkufuru Mungu. Lakini pia kuna yale ule utumwa wa kanisa kila kizazi kushindwa. Niandike kabisa, tutaisoma katika Danieli 7:21 na Ufunuo 13 mpaka 7. Mungu ameanua. Kwa hiyo naomba kila mmoja apaze sauti kubwa kabisa, huku akijua familia yake haitaishia njiani, haitaanguka tena, huku ukijua kabisa kwamba biashara yako haitaishia njiani tena, haitaanguka tena, huku ukijua kabisa kwamba sheria ya dhambi haitakudondosha tena. Basi paza sauti kubwa, mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili lako la leo. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wiki ya kufuta kabisa masalia ya utumwa na kuyaanua moja kwa moja. Tunalibariki jina lako kwa kuwa Baba, ule utumwa wa kuisha njiani kila kizazi hatutakutana nao tena. Tukuzwe na kubarikiwa kwa kuwa ule utumwa wa sheria ya dhambi uliokuwa inaangusha kila kizazi hatutakuwa nao tena. Tunakubariki kwa kuwa ule utumwa wa kuanguka katika kila kizazi hatutakuwa nao tena. Jina lako libarikiwe kwa kuwa ule utumwa wa kuisha kumkufuru Mungu wakati ulikuwa unampenda na kumsifu hautakuwepo tena. Ule utumwa wa kanisa kushindwa kila kizazi hautakuwepo tena. Asubuhi ya leo tuna furaha, tunakushangilia, maana ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa. Yes. Inaomba ushukuru kwa nguvu zako zote. Unafahamu, lazima ujiulize ilitokea nini kwa kerubi, ilitokea nini kwa Adamu, ilitokea nini kwa Musa, ilitokea nini kwa ile mtishi, kwa Yesu, kwa wote tunaowafahamu walioandikwa kwenye vitabu, waliokuwa kabisa wanampenda Mungu na Mungu anafanya kazi ndani yao, lakini wakafika mahali wakakwama. Ni jambo kubwa mno kwamba sisi tumetolewa katika laini hiyo. Wanajiuliza tumepita kwenye njia ipi, hawaijui. Sawa jamani, kuna jinsi walivyokuwa wanamjua Mungu, lakini sivyo alivyokuja. Lazima tumwambie Mungu asante. Ndio hapo ambapo pamesababisha vitu vilivyosababisha shida, sisi tuepushwe navyo. Tuepushwe navyo. Kulikuwepo pia na utumwa wa mauti, utumwa wa kifo na nini na mauti. Utumwa. Profesa upo? Umekuja sana. Vitu ni vya kuandika. Utumwa wa kifo na mauti. Mungu alitaja mambo haya mapema kabisa kabla hata kuumba mbingu na nchi, katika Ezekiel 28:7 na 8 na katika Mwanzo 2:17. Huu unaitwa utumwa wa hakika ya kufa. Kwa lugha nyingine unaweza ukaandika utumwa wa hakika ya nini? Ya kufa. Utumwa wa hakika ya kufa. Mungu Baba ameuanua. Kwa hiyo hapa kwa kweli lazima nimwambie Mungu nakushukuru. Aliahidi mwenyewe katika Hosea 13:14 kwamba nitakuondolea nguvu ya nini? Ya kaburi. Na ametenda hivyo. Paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, asante kwa kuwa biashara zetu hazitakufa tena, familia zetu hazitakufa tena, maagano ya kichwa na kanisa halitakufa tena. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa kuwa mashamba yetu hayatakufa tena, migodi yetu haitakufa tena, kazi zetu hazitakufa tena, maisha yetu Haitaangamia tena. Asubuhi ya leo tuna furaha mno, tunakutukuza, tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya hayo uliyotutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Vipi, mbona kama mmeamka na mshangao? Au naongea mambo makubwa mno? Na si mara ya kwanza naongea haya, lakini hatuwezi kwenda mbele bila kushukuru kwanza. Lazima tumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya haya. Jambo lingine ambalo nataka ulione linaloanzia jana ndio limejitokeza vizuri zaidi katika kitabu cha Mwanzo 3:22 mpaka 23. Mungu anasema tumtoe huyu katika bustani ya Eden, kwa kuwa sasa amekuwa mmoja wetu, maana amejua mema na mabaya. Na jana tulisema hivi, mlango wa mabaya umefanyaje? Mlango wa mabaya umefungwa. Sababu naikumbuka? Maana naona kama naongea mengi, lakini umefungwa kwa sababu tumefika kwenye kusudi la Mungu la tangu mwanzo. Nilikwambia, niliunganisha hapa. Naomba Mungu awe anawapa neema ya ukitoka hapa kwenda kutafakari, yaani kwamba leo neno limekuwa hivi. Hata mkiwa wawili nyumbani mnakaa pamoja, mnashirikiana zile notes, sawa, ili upate ufunuo. Nilikwambia katika Warumi 8:28, sawa, kwamba yeyote ambaye ameitwa kwa kusudi la Mungu, hata yakija mabaya, Mungu anageuza kwa nini? Kwa mema. Lakini tukakubaliana kwamba sasa kilichokuwa kinatangulia katika maisha ni nini? Kibaya. Mungu anakuja kukigeuza kuwa chema wakati uko hoi. Yule ambaye ni mvumilivu ndiye alikuwa anafanikiwa hatimaye kufikia majira hicho kitu kugeuza kuwa chema. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tumefika kwenye kusudi la Mungu la tangu mwanzo, tumefika mahali ambapo mlango wa mabaya lazima ufanyeje? Ufungwe, na umebaki mlango wa mema peke yake. Kwa hiyo basi, kwa kuwa umebaki mlango wa mema peke yake, na tunachoshukuru pia ni kwamba sasa kuna mlango wa mema peke yake. Sasa Mungu akupe neema ya kusikiliza ufunuo wake sasa. Maana hapo kuna ufunuo, kuna mahali nataka kupeleke mbele zaidi ya jana. Hapo hivi, kilichosababisha Adam na Hawa wafukuzwe katika bustani ya Eden ni kwa sababu walijikuta sasa wana mema na mabaya. Lakini wakati Mungu anawaumba mara ya kwanza, aliingiza tu pumzi yake, wakawa nafsi hai. Ina maana walikuwa wanajua mema peke yake. Kwa hiyo kibali cha kuishi katika bustani ya Eden ni kujua mema peke yake. Lakini kitendo cha kujua na mabaya, walikosa kibali cha kuishi wapi? Bustani ya Eden. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa mlango wa mabaya umefutwa, umebaki mlango wa mema. Sasa tuna kibali cha kuishi katika mbingu mpya na nchi mpya. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili yake katika Mwanzo 6:1 mpaka 6, uende usome vizuri. Hapa pako hivi, wana wa Mungu walipozaa. Hebu ngoja nisome kabisa ili kila mmoja aelewe nachokupeleka, ili ushukuru kwa ufahamu. Usishukuru kwa kubahatisha. Haya, ngoja nisome kabisa. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake kwao. Maana yake nini? Unanisikia ninachoongea hapa? Kulikuwepo na wana wa Mungu, halafu kulikuwepo na nani? Wanadamu. Ila Mungu hakuumba mwanadamu, aliumba mtu. Umesikia ninachotaka kuongea? Katika Mwanzo 2:7 Mungu aliumba nani? Mtu. Akafanyaje? Kampulizia pumzi, akawa nafsi hai. Mwanadamu ameanza baada ya uasi. Kwa hiyo mwanadamu mbegu yake ni shetani. Umesikia hiyo point?
Na mwanadamu alitokea ili ashindane na nani? Na Mungu. Mwanadamu alianza baada ya kushindana na Mungu. Alikuwa mtu, aliposhindana na Mungu akaitwa nani? Mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu maana yake kushindana na Mungu. Na mwanadamu alipooana na wana wa Mungu, ndipo Mungu akapunguza siku za kuishi, kwa sababu mbegu ya mwanadamu ni ya nani? Ya shetani, ni ya uasi. Muda wote huo tulikuwa tunadili na mtu, hatujawahi kudili na nani? Na mwanadamu. Ndio tumemfikia. Kuna aliyesikia hiyo point? Ndio tumemfikia wale wanaoshindana na nani? Na Mungu. Umesikia chanzo cha shukrani hii? Kwa hiyo pointi kubwa iliyotufikisha hapo ni kwa kuwa mlango wa mabaya umefanyaje? Umefungwa. Na umebaki mlango wa nini? Wa mema. Wanadamu huwa wanatafuta kuoana na wana wa Mungu ili waishi. Unanisikia vizuri? Shetani katika Ayubu 1:6 na Ayubu, narudia hiyo mistari makusudi kwa sababu bado kuna kitu cha wewe kujifunza. Ayubu 1:6 na Ayubu 2:1, alipokwenda mbele za Mungu na wana wa Mungu alionekana yeye, kwa kuwa amechukua nafsi za nani? Za wana wa Mungu. Wao hawakuonekana. Kwa hiyo mwanadamu akibeba nafsi ya mwana wa Mungu anastahili mbele ya nani? Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuishi mpaka kwapue nafsi ya nani? Ya mtakatifu. Hapo ndipo palipokuwa panaleta shida, ni utumwa huo. Mtakatifu mara zote alikuwa na utumwa wa kuibiwa nini? Nafsi na mwanadamu. Mtakatifu alikuwa na utumwa wa kuibiwa nini? Nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo mtakatifu hajawahi kuwa na raha. Yeye kila wakati ni kulipa gharama ili mwanadamu afanye aishi. Kwa hiyo tumeielewa. Mungu ametuondolea utumwa huo. Hamfurahi? Mungu ametuondolea nini? Utumwa huo wa kuishi ukilipa gharama ya mwovu kuishi baraka. Kwa hiyo ametuondolea kwa sababu imebaki nini? Mlango wa mema peke yake, wa mabaya umefungwa. Na mlango wa mabaya, baya kuliko yote, ni hayo wewe ya kuishi wakati wewe ni box tupu, vipawa na karama na talanta viko kwa mwingine. Hapo tushukuru tusishukuru jamani? Kabisa, kwa sababu Mungu ametufanyia kitu kikubwa mno. Sijui kama na wewe umeona. Sijasikia furaha yako. Haya, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umenitoa kwenye utumwa huo wa vizazi vyote. Baba, kwa damu yako ninakubariki na kutukuza na kuhimidi asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Ninakubariki kwa kuwa umeniondolea huo utumwa wa kuibiwa nafsi kila wakati, ukiibiwa vipawa, karama na viwekezo. Baba, nakutukuza na kubariki kwa kuwa sasa nitaishi maisha ya kufurahisha wewe. Baba, kila mmoja hapa ataishi maisha ya kufurahisha wewe, maana vile ulivyoweka ndani yake Baba atavitumia katika kuhakikisha kwamba safu yako uliyompa, uliyoweka ndani yake inazaa matunda. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua, maana umetenda mambo makubwa hayajawahi kutokea. Asubuhi ya leo napiga makofi ya shangwe na kushangilia, maana kila mmoja umempeleka mahali pake kwa damu yako. Mnaokwenda mjini, naomba uende na pointi hii kwamba sasa Mungu amekuweka mahali ambapo vile vipawa vyako, karama zako na viwekezo vyako sasa umeisha hapo, safu yako itakuwa na maana sasa, kwa kuwa hakuna tena mwingine atakayeitumia, bali wewe utakayeitumia kufanya kazi, kufanya biashara na kutunza familia yako. Unanielewa? Kwa hiyo lazima uwe na shukrani kubwa asubuhi ya leo, kwa kuwa sasa Mungu amekuweka kwenye